Take nini nyama ya umbwa?
Hii simu basi ni yeye alitumia kunini. Ni beshte yangu alitumia kuchat na yeye.
Mnashare na Miri simu yako na mlikuwa mna text na yeye.
Hapana, basi pole.
Hapana, unaniambia nini sasa?
Relax.
Unaniambia nini? Ni relax nini? Ni relax nini?
Relax, guy, relax. Naweza kuexplainia.
Don't touch me. Usiniguse. Usiniguse.
Naweza kuexplainia.
We usiniguse, usiniguse, usiniguse. Una explain, nini?
Please, naweza kuexplainia, elewa bwana.
Una explain nini?
Boss, tulie tu.
Nitulie
Tulia, huenda amekuja kuharibu nyumba yetu.
Mi nimeharibu aje?
kuharibu aje? Kama si yeye singejua hizi vitu.
Si ni text
Kama si
Huenda amekuja
nimesoma.
yeye singejua hizi vitu.
kuharibu nyumba yetu.
Nyama ya umbwa.
Msichana aache kuongea
Sasa na
Hakuna nyama ya umbwa nini?
hapa.
Nyama ya umbwa.
nimefanya nini jameni?
Unanilisha nyama, usinifuate.
Babe, wachana na huyu msichana amekuja kuharibu.
Usinifuate, usinifuate.
Bro, si
Usinifuate.
Wachana na huyu
ungoje.
Usinifuate.
msichana.
Ona, si ungoje nini?
Elewa tu.
Anasema simu unasema si ametext, alafu unaniekelea.
Usinifuate. Ni usinifuate. Ninalisha nyama ya umbwa. Usinifuate wewe. Usinifuate.
Mi
Usinifuate.
Wacha kuharibu nyumba yangu,
sikujui.
Usinifuate.
enda ukae na huko na hizo makamera zenu.
Kwanza ukirudi, kwanza utapata usinifuate.
Please, elewa.
Rudi.
Eh bro, si chill.
Nielewe tu please.
Rudi, achana na mimi.
Nipe mic yangu.
We, usinifuate.
Nielewe tu. Huyu msichana nimekwambia enda mahali umetoka.
Sasa mi nimefanya nini jameni?
Enda mahali umetoka.
Shika, shika vitu zako.
Nimekwambia wachana na yeye.
We, usinifuate.
Please, nimekuomba.
Utapata vitu zako huko nje. Usinifuate.
Aki, nimekuomba tu tafadhali. Wachana huyu msichana.
Wachana na mimi.
Baba Blessing, si unipe namba yako basi.
We, usinifuate,
Tutafute huyo bestie.
Aki wachana.
usinifuate.
Wachana na yeye, we enda mahali unaenda.
Usinifuate.
Ah, sasa wewe umekosa alafu unani Baba Blessing nipe namba yako.
Nitakupiga walai.
Namba nitakupea. We, usinifuate, vitu zako utapata nje.
Kibebu, usimpe namba, wachana na hadi huyu mtu nikaa nakutaka.
Kwanza hii kofia ni yako, uende nayo. Wewe ndio ulinunulia hiyo kofia, uende nayo.
Sasa mi namtaka na simu sini yako.
Akibebu usianze. We nika unataka unakuja kuharibu nyumba.
We, chukua we.
We nika unamtaka babe, please wachana yeye.
Uende.
Aki wachana yeye please.
Usinifuate wewe.
Huyu msichana kwani umekuja kuharibu nyumba yangu?
Beba kofia ya bwanako. Sasa mi nimefanya nini?
Kwani umekuja kuharibu nyumba yangu wewe?
Nimefanya nini? Ndio hii simu yako, si ufuate mtu wako.
Umekuja kuharibu nyumba ya Umekuja kuharibu nyumba yangu, si ndio?
Chukua simu, nimefanya nini?
Wewe nika ulikuwa unamtaka.
Utapata takataka zako zote huko nje.
Aki babe, ni ngoja.
Ukuje takataka zako we.
Wachana.
Sasa mi nimefanya nini? Si ufuate mtu wako.
Mahali unaenda, rudi mahali unarudi, sawa?
Hapana, ni nini nimefanya?
Huyu amekuja kuniharibia nyumba.
Unifuate ndio utajua.
Ai.
Wachana huyu, si twende tu. Wachana yeye, twende na maisha yetu.
Mi nimefanya nini?
We msichana, enda mahali umetoka we mama.
Sasa mi nimefanya nini? Si ufuate mtu wako. Wewe ni umeandika text alafu una mambo ya pesa. Eh.
Si mtu anafaa kukuridhisha, anakupea pesa anakuridhisha. Kwani mtu atashinda kukupea pesa na hakuna kitu anakufanyia ingine?
Uliwahi mwambia?
Ama unataka nifanyiwe kitu?
Unajua ungekuwa ushamwambia mkaenda hosi mkatibiwa ikakosa kufanya hiyo, tungekuelewa.
Nyinyi wote mjue shida iko wapi.
Sasa unasema kona shida, shida gani mjaenda hosi?
Sasa kama ukikalisha mtu chini umwambie anaanza kuwaka anakuwa juu, utaanza aje kumwambia kitu?
So ulikuwa unamwambia
Pia acha kuniuliza maswali mengi.
Baba Blessing alikuwa anakuambia hiyo sekta kuna vile uko chini.
Yes. Hakuwa iongea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe ongea, ongea na nguvu nani? Si unajua? Si hata wewe unajua. Let us not waste time. Hao watatupeleka.
Sawa.
Tutampigia tukijua pahali loki. Unajua anaweza kuwa amejificha mahali, pengine umemwambia kila kitu. You never know. Twendeni. Hao watu watupeleke.
Sawa.
Simuingie, ingie, ingie, ingie kwa gari. Hawa kwanza hawa. Siwezi taka wapotee hawa. Ingie, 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 ingie haraka. Na hapa sitaki mnifanyishe hiyo kazi mnashinda mkinifanyisha. Sawa? Hapa sio mchezo.
Atatupeleka ofisa. There's nothing to worry.
The real meaning of love.
Mary utatupea direction. Juu mi place sijui vizuri.
We Mary, unasikia aje ukipatia watu nyama ya nguru ya umbwa? Ha? Una feel aje ukipatia watu nyama ya umbwa? Hata una adabu. Ha?
Hata uoni hiyo kitu kama inakuuma. Ha? Mary,
Hakuna mtu alifosiwa kukula.
hata kama hakuna mtu alifosiwa kukula, we unawezaje surely na unaendeleza hii kitu? Hata we usikie, hata uoni hiyo kama ni kitu mbaya. Alafu mwingine hapo tu anapatia bwana yake nyama ya umbwa for one year. Ha? Hiyo ni hatia kubwa sana. Hiyo lazima.
Afisa, mimi hata nashuku hii nyama kuna kitu wanaweka. Juu a normal human being anaweza kula kitu kama hiyo.
Sasa mimi nimeshtuka sana.
Sasa unaongea sana.
Ati nini wewe?
Yeye anaongea sana na hajui kitu anaongea.
Simwambie tumia lugha ya heshima, sawa? Kama si yeye hatungejua hii uovu venye inatendeka huku. So lazima aongee.
Vile
Na kama si yeye hata ungeniambia kama nakula hiyo nyama ya umbwa.
Eh, huyo angejua na hata wewe ungemwambia.
Singejua. Na ungeniambia.
Ni huyu mwanamke, huyu mama Blessing ni kama anafurahia. Afisa, kuna unaona kitu wewe? Ni kama kuna vile anafurahia ama ikuwe hii biashara wamepanga na Mary.
Si hata ni kama Mary, hii biashara mlikuwa mmepanga muangamize wanaume pamoja kabisa eh? Huyu ndio alikuwa anatumika kama laboratory ama namna gani? Huyu ndio mlikuwa mnafanya experiment na yeye.
Hakuna mtu amekufa. And then si ako sawa.
Na sasa AJ angekufa kama hatungeingilia hii kitu,
Na sasa hiyo na ningekufa.
Si hajakufa.
Sasa ningeona kaa inaleta shida, si ningeacha.
mahali alikuwa anaelekea si ni kukufa.
Mi sijawahi sikia akicomplain anaumwa mahali.
Alafu wewe pia una complain unasema kwamba bwana yako hayuko sawa kwa kitanda, na huyo ati si mwanaume, na bwana yako amekiri hapa akisema ako sawa. Eh? Wewe hata inaonekana wewe ni kumcheza tu, ulikuwa unataka kumcheza.
Sasa si mi ndo najua hayuko sawa.
Tunaenda aje?
Na after all wakati umenilisha hiyo nyama hakukuwa na changes.
Afisa anasema ni hiyo side.
Hakukuwa na changes.
Hakukuwa na changes.
Sasa si hadi wewe unaona basi hakukuwa na changes, mbona ungebadilisha?
Aya, mimi wewe ndio ulisema, wewe ndio ulituambia after kunilisha hiyo nyama, after madam ameniambia kuwa nimelisha hiyo nyama, ukatuambia kuna changes zenye zimefanya nini? Zimefanyika. So nilikuwa tu venye niko. Unaona? Kumaanisha kuna kitu yenye mmetuficha hapa chenye kinafanya mnatulisha nyama ya mbwa.
Unawaseme vizuri juu hii maneno ikifika kwa koti ni itakuwa maneno mbaya sana.
Wanaona kama ni mchezo hawa.
Kaeni tu kama ni mchezo juu mnaona kaeni tu kama hapo ni mchezo. Ha?
Sasa hadi mtu nataka anisupport hawezi nisaidia.
Naona mnafurahia tu.
Sasa mimi nitakusaidiaje na mimi mwenyewe ndio unafanyia hiyo vitu kwa zote.
Mama Blessing, ni usaidizi wa aina gani ulikuwa unataka?
Una usaidizi wa aina gani?
Siuache mwenyewe niongee na bwanangu, sawa na wewe unaingilia aje?
Sasa saa hii ndio umejua ni usaidizi wakati unamdhulumu. Eh? Saa hii ndio unajua ati ni usaidizi ulikuwa na usaidizi gani, na hata bado hakuna kitu imeendelea, imehappen.
Shida ni kwa bwana yake, si Mary. Si Mama Blessing.
Na wewe kama rafiki yake, kwa hiyo muda wote wenye ulikuwa unakuja nyumbani, mlikuwa mnafanya hiyo mambo yote.
Si alikuwa anatafuta venye atakusaidia tu.
Hakuna hata venye ungempea ya maana, hata mngenichukua hospitali kuliko kunilisha nyama ya mbwa. Imagine.
Si hata wewe Mary, hata wacha niulize.
Imagine.
Mary yeye anajua vizuri sana. Ile hiyo ni biashara alikuwa anafanya. Hapa hakuna hati maneno ati hiyo ni dawa. Hiyo ni biashara inafanya.
Hiyo ni biashara.
Kama sio biashara sidhani venye sidhani. Mary, kwanza uko na kesi kubwa sana ya kujibu.
Wanajibu pamoja na huyu Mama Blessing. Hakuna mwenye anabaki.
Kuna mwenye anabaki hapa.
Mary, tuko almost. Ama pia leo unataka kutuzungusha kama last time?
Tuko almost.
Nawe kwani ukiuliza maswali si unauliza tu ukibakishia hapo tena uanze ati ulizungushwa last time. Sasa maneno ya juzi inakuja aje na leo?
Wewe wacha kuongea na kiburi, sawa? Wewe hata uoni aibu bwana yako ako hapo na eh? Hauoni bwana yako ako hapo unasema hapa hayana nguvu na ilhali wewe ndio unafanya biashara.
Na ni biashara unafanya.
Ni biashara.
Si yeye mwenyewe hadi anajijua.
Wewe ninajua nikiwa niko sawa, unaona?
Sasa wewe unadanganywa na watu wenye unakwanga nao basi.
Wewe
Siwaambie waache kukudanganya, wakwambie tu vitu kweli.
sasa mdanganya na watu kama akina nani? Na wewe ndio unafaa kuniambia ukweli.
Sio mwenyewe unajua watu unakuanga nao.
Sasa amekwambia ukweli.
Ukweli ni kuwa ukweli wenye nataka ni kuwa nalishwa nyama ya umbwa.
Ama ni ukweli gani ulikuwa unataka?
Huo ndio ametuambia, hajatuambia reason being.
Mimi ni evidence niko nayo. Niliona mnachinja umbwa na mnauzia watu.
So uliona mimi nikiwa hapo.
Na isikue mmenitoa.
Hawa ni kama waganga, waganga tu.
Wanga tu.
Eh?
Hata tujui hiyo ni kama tu ni kama tu ni
Hii ni uganga. Na wanajifanya ati
Sasa babe pia
uchawi.
ni madaktari.
wewe unawasupport.
Eh?
Na wasupport sababu pia mimi nataka kujua. Mbona mimi mwenyewe ndio mimi nakuona ukiwa mbaya sababu unanilisha nyama ya umbwa na uniongereshi.
Sasa unaniona mimi nikiwa mbaya. Hadi nikaa ulikuwa unanidanganyanga tu eti sijui unanipenda nini na hakuna mapenzi ulikuwa nayo kwangu.
Uniambii.
Juu hakuna venye bibi mtu anaweza,
Sasa wewe nikuulize wewe, wacha ufala. Unataka kupendwa wakati unamlisha nyama hiyo ni mapenzi ya aina gani? Nyama ya umbwa ni mapenzi? Mada. Nyama ya umbwa ni mapenzi shuani?
si mtu anasameheanga mtu.
Alikuwa anamjali, ndio maana alikuwa anataka kumsaidia.
Hapo hakuna kujali mtu.
Sasa hiyo ni ujinga ingine mmeanza.
Hiyo ni kuua mtu pole pole.
Hiyo ni kuua mtu polepole. Mnajua nyama ya umbwa venye iko na madhara nyingi. Eh? Hata ni bahati alikula kwa hakupatana na umbwa ambayo iko na kichaa, imechizi.
Mechizi.
Sasa nyinyi venye mnaongea hivyo sana mkichoma mtanipea bwana ama mnaongea tu?
Sasa
Ama wewe Sakara utakuwa bwanangu.
Bwana ulikuwa unataka akuwe umbwa. Na angekula aanze kunini kama dogi kuboeka.
Wewe umeona saa kibue kama unaongea.
Ofisa.
nasikia nani? Wakati hii kitu utaona ni serious ndio utajua kweli ulikuwa unafanya huko.
Wanaona kama ni mzaha tu.
Wewe ona tu kama ni mzaha.
Lakini sasa mnaongea sana, ni kama mnataka nikataliwe kabisa.
Hakika nitakomesha hii kitu.
Sisi hatuko hatuingilii ndoa yenu.
Hatutaki hatuyuko hapa.
Hata tunafurahia venye mko pamoja, lakini hautadhururu nini afya ya mtu tuki.
Sio umeona tuko pamoja wapi?
Sasa wewe unaanza kucomplain na uongei na bwanako vizuri. Unasema oh, nilikuwa nataka kumsaidia kula nyama ya umbwa. Hapo hakuna mapenzi, tuongee tu ukweli.
Wewe mwenyewe ulikuwa unakula hiyo nyama ya umbwa?
Sio ulikuwa unaona tunakupikia na kuwekea hapo. Unaona nikiona nikikula nyama. Ushawahi niona nikikula nyama?
So kwa sababu ulikuwa unajua utumiangi nyama wewe mwenyewe, ukaona nikikuachia pesa za matumizi, kazi yako ni kuifanya fair na unaenda unanunua nyama ya umbwa unanilisha.
Hata hufai kuwa una complain.
Je, at least nimejaribu nimsaidie.
Sasa
Kuna usaidizi gani hapo?
anyamaze wakati anadhulumiwa. Eh? Atakataje kuongea?
Hawa watu ni sijui wanabeba Baba Blessings aje.
Na si at least you be a man like wanaume wengine.
Ama
Kwani wewe utakwanga tu unafanya vitu tu venye tu yani unataka tutaki usaidizi. Ai.
To be a man anafaa kufanya nini?
Sikukuwa mwanaume kuniridhisha.
Kumridhisha.
Sasa kama mtu akuridhishi, una expect ningeenda nje ungesikia poa?
na mbona na nitakosea kusema huenda wewe ndio kuna hiyo shida. Wewe ndio uridhiki, unaona? Wewe ndio uridhiki.
Si hivyo ndo utaongea.
Sababu mimi niko sawa.
Unajua hukuwahi mwambia.
Dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili.
Ukweli mwanaume ndiye anafaa kuambia ukweli, sio uniambie ukweli. No.
Sasa wewe una complain mambo ya kitanda instead you complain mambo ya pesa. Eh.
Si mtu anafaa kuridhisha, anakupea pesa anakuridhisha. Kwani mtu atashinda kukupea pesa na hakuna kitu anakufanyia ingine?
Uliwahi mwambia?
Ama unataka nifanyiwe kitu?
Unajua ungekuwa ushamwambia mkaenda hosi mkatibiwa ikakosa kufanya hiyo, tungekuelewa.
Nyinyi wote mjue shida iko wapi.
Sasa unasema kuna shida, shida gani hamjaenda hosi?
Sasa kama ukikalisha mtu chini umwambie anaanza kuwaka anakuwa juu, utaanza aje kumwambia kitu?
So ulikuwa unamwambia
Pia acha kuniuliza maswali mengi.
Baba Blessing alikuwa anakuambia hiyo sekta kuna vile uko chini,
Yes. Hakuwa iongea. Hakuna siku amewahi niambia.
Wakati nilikuwa nakwambia tunaweza ongea about something, wewe si ulikuwanga tu like ndarudi ndarudi, unarudi usiku late.
Ungeniambia kuna shida. Usemi shida, unasema kuna kitu nataka kuambia.
Na sasa si ndio mtu anafaa kusikiza bibi yake.
Na hiyo kitu na huenda mambo ni mingi unaniambianga na unaniambia kwa simu. Na kuna ingine hiyo yenye ni shida yako na usemangi. Ungeniambia leo niko na shida fulani na fulani ukae.
Hadi nakushuku sana venye unaendanga hivyo, hata ukwangi umeenda kazi venye nafikiria. Juu huwezi kuwa unaenda kazi unarudi saa 5 usiku, huko kwenye huko saa hii ndo unaendanga kukaa juu umepata makao ingine. Enda na wao wanawake wako tuone mahali mtafikishana na.
Sasa unasikia vibaya wakati amejua unamulisha takataka.
Acha sasa wewe ongea.
Sasa umeanza kumshuku.
Sasa kumshuku nini?
na anasema ni wa dakika 2 na namshuku.
Nakwambia na saa yako wapi?
Furaha yako ni yakae hapo, azidi kukula tu nyama ya umbwa. Hapo tu umulishe umbwa, umulishe umbwa kabisa. Eh?
Kwani alikuwa anakula kila siku?
We, Mary, tumeenda sana, ni wapi?
Mara tatu kwa wiki.
Tuingie hivyo.
Ama tumpigie simu tujue kama ako. Lakini tuende ndio asijue.
Acha tuende, huyu Mary si wa kuaminika vile. Na hiyo place iko na chumu mingi.
Si lazima wajifiche.
Hatukupita huku.
Tulipita wapi?
Tulipita hiyo njia ingine iko na cabros. So I hope pia leo
Wasikuwa wanatudanganya. Kama mnajua kwa kweli mnatupeleka mahali ambayo we
Mkwe waaminifu.
Ni huku.
tunaenda.
ofisa, mi last time nilizungushwa. By the time tufike huko,
Lakini we nikaa ulipeana hongo, huyu msichana nikaa alipeana hongo kwa huu mtu, hawezi kuwa anafuatilia vitu hazimuhusu hivi.
hakuna chumsiko najua.
Ama hata maybe si ofisa, ni kujifanya fanya tu hapo.
Hongo kwa nani? Hey, ofisa, kwani uko na station kwa nyumba?
Sasa niulize, umelala wapi madam? Hata wewe umelala wapi?
Aya.
Si hadi mnaweza kuwa mmehongana ujifanye hapo hivyo.
Sasa nijifanye aje? Umelala wapi wewe mwenyewe? Kwani umelala kwangu kwa nyumba? Ama unataka sasa kuambia watu umelala kwangu? Ama unataka kusema nini? Hujalala kwangu we Mary, mumelala wapi?
Sio mwenyewe unajua.
Asiufuate hiyo njia.
Lazima mtafuata. Wacheni hivyo mnaongea hapa.
Watu wanawake si wako na kiburi.
Hawa wanawake tutajua hiyo kiburi mahali itawapeleka nani. Ongeeni kiburi tu hapo wakati mnalisha watu hapa nyama ya umbwa. Umbwa tu.
Madaktari.
Mtajua hamjui. Mnajifanya madaktari na ni kama nyinyi pia hata nyinyi wachawi.
Ni wachawi, si eti nini.
Sijaisikia mimi nyama ya umbwa.
Unaenda on the left.
Na si mlikuwa mnakuja mbali sana.
Sana.
Ni place imejificha.
Mlijua aje hapa ndani?
Ni biashara.
Ni biashara.
Nasikia hata bwana yako anashangaa mlijuaje hapo huku ndani.
Biashara huku.
Ungemwambia kwamba ni hata sijui.
Alafu mimi nikienda kazi naambiwa nimeenda kutembea.
Yeah?
Sifiki kazi.
Si we uendangi juu kazi gani watu wanarudingi saa 6 usiku? We hata maybe sa unatokanga huko umefuck na watu wengine alafu unakuja kwa nyumba
Na unachiulizanga pesa yenye nakuachia natoa wapi?
unafanya 2 minutes na una nini.
Sasa unafanya
Kama siendai kazi
Sasa kugongewa mtu wa 2 minute unaumwa bado.
unaumwa bado? Ama kuna issue yenye uko nayo unashindwa kuongea usaidiwe na
Enda hadi usiwahi rudi. Tuone sasa mahali mtafikishana huyo mtu mwenye mko naye juu sasa hata mimi nimechoka kukubeg.
Utaingia hivyo.
ni wapi?
Hivyo.
Ofisa, last time tulitokea ile ya huko mbele.
Oh.
Nimekumbuka.
saa hii utaongea sababu
Hata sasa siwezi kubeg.
Ni hapa.
Kuja tutafute hapo parking, park hapa hivi. Sasa nafikiria Suzy, nafikiria wewe madam tu.
Yes.
Tutaenda na wewe.
Sawa, au wabaki hapa. Utaacha kama umewalock na ama wabaki na
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.